People, it's E News East Africa TV. Kama kawaida kila siku time kama hii hapa, mastori yote ya burudani unakuwa unayapata kupitia tinga namba moja kwa vijana East Africa TV. Your girl February Omari anakuja kukuletea kama kawaida kuanzia time hizi hapa mpaka time za baadaye kidogo. Asante nyingi kwa Yasa ambao wanahakikisha mchongo huu unakuwa kwako hapo na utizama kama kawa. Na sasa hivi wanakuambia kila hatua mix. Wakisema kila hatua mix wanamaanisha kwamba kwenye kila hatua ya maisha yako wapo na wewe. Kusema kweli, unafanya zako muamala, pesa yako haitoshi kukamilisha huo muamala wako, wao wanakupatia mkopo wa Bustisha. Una jambo lako la msingi linahitaji pesa kukamilika, basi wao wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus. Lakini vipi kuhusiana na sehemu ambayo wao unaweza kuweka pesa zako zikawa salama afu na uhakika ukajua kabisa kwamba hapa zipo? Huku Yas wenzako tuna kibubu, unaweka zako pesa kidogo kidogo, mwisho wa siku unatimiza malengo yako makubwa. Upande wa malipo ikoje? Iwe ya huduma ama bidhaa, Yas wanakushauri lipa kwa simu. Kwanza ni salama, chap kwa haraka, unakamilisha mambo yako mapema ukiwa na uhakika kabisa kwamba hapa nimelipia kiasi fulani. Sasa ili kuenjoy huduma za Yas, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama reli, then kamilisha miamala yako. Ama kama unatumia simu janja, pakua application ya Mixx Super App, alafu endelea kufanya miamala yako taratibu, endelea kuenjoy maisha, kwa sababu hata huku pia kuna vyote. Mkopo Bustisha upo, lakini pia mkopo Nivushe Plus upo, kibubu pia kipo, kulipa kwa simu ndio usiseme, mambo ya kuskani tu washikaji zangu. So tuko nao kwenye E News ya East Africa TV. Make sure unakaa hapo kwa sababu story nyingi kwa ajili yako tuko nazo na ziko full packaged kusema ukweli. Bana, miongoni mwa story kubwa ambazo tuko nazo leo kupitia E News ya East Africa TV ni pamoja na ile ya Megan Thee Stallion kushinda kesi dhidi ya udhalilishaji. Sasa hiyo ikoje? Full package ya hiyo story tuko nayo kupitia E News ya East Africa TV. Kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo inamhusu Shaggy. Shaggy kufanya tamasha kubwa ili kuisaidia Jamaica. We all know that Jamaica kuna mkasa umeikumba wa kimbunga. Sasa ikoje, imekuwaje na vitu kama hivyo hapo kwenye full kwenye E News tuko na full package ya hiyo story. So make sure unakaa hapo kuitizama na kujua kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Kubwa kuliko nyingine tuko nayo kwenye E News leo ni kesi ya madai ya Peter Okoye yachukua sura mpya. Sura mpya ipi ambayo imechukuliwa hapa? Kaa hapo kwa sababu full package ya hiyo story pia tuko nayo. Oya, msimu ni wa Christmas season fulani hivi ambayo huwa tunaifurahia kwa sababu tunakaa nyumbani na familia zetu. Kubwa kuliko nyingine inaihusu All I Want for Christmas is You ya Mariah Carey kuendelea kuingiza dola zaidi na zaidi. Hivi ninavyokuambia, unaambiwa inaingiza dola zaidi ya milioni 2 kila mwaka. Full package ya story tuko nayo. Make sure unakaa hapo kufahamu All I Want for Christmas imeingiza kiasi gani na ikoje. Kubwa kuliko nyingine kwenye E News siku ya leo inamhusu Diddy. Diddy akasirishwa na filamu ya 50 Cent. Tulikuambia last of last week kwamba 50 Cent kaandaa bonge moja ya series inahusu maisha ya Diddy. Sasa Diddy anamkwambia, tunakwambia kwamba amekasirishwa na hiyo filamu ya 50 Cent ambayo inakuja. So ikoje, kasemaje? Full package hiyo story tuko nayo kwenye E News. Kikubwa kaa hapo, alika washikaji zako, endelea kufurahia kuitazama E News kupitia tinga namba 1 kwa vijana East Africa TV. Yes, kama ndo kwanza una join, hii ni E News ya East Africa TV. Your girl February Omari niko hapa washikaji zangu mpaka time za baadaye. Hivi mshani check Instagram, Facebook na TikTok? Kama bado, make sure unanicheck sasa hivi. Nikimaliza tu show nakuja kukufollow back, nakuja kudeep DM yako, mambo yanakuwa yanaenda hivyo. Sasa nimekufahamisha kwamba miongoni mwa story kubwa ambazo tuko nazo leo kupitia E News East Africa TV ni ile ya Megan Thee Stallion kushinda kesi dhidi ya uzalilishaji. Sasa kama ulikuwa hujui, Megan Thee Stallion amepata ushindi mkubwa wa kisheria wiki hii mara baada ya jury kumhukumu blogger Milagro Gramz kwa kesi ya defamation, ushanifahamu, kufuatia miaka kadhaa ya machapisho yake ambayo Megan Thee Stallion anasema kwamba alilenga kudhalilisha na kumshusha sifa yake na kueneza hadithi za uongo kuhusu kupigwa kwake risasi mwaka 2020. Ushanifahamu, nakumbuka kwamba Megan alipigwa risasi na Tory Lanez mwaka 2020, kesi ambayo bado Tory Lanez anazidi kutumikia kifungo chake. Ushanifahamu. Sasa kuna huyu blogger yeye akawa ndo anatoa story sana kuhusu Tory Lanez na Megan Thee Stallion, ila swala la kupigwa risasi na vitu kama hivyo hapo. So huyu Milagro kesi yake Megan Thee Stallion kamshinda Milagro kesi hiyo kwa sababu alikuwa anaposti story ambazo hazina ukweli wowote. Sasa wakati hiyo kesi ikiendelea kwa wiki moja, mawakili wa Megan Thee Stallion walieleza kuwa Gramz alikuwa akitenda kama ama akijifanya kama msemaji wa Tory Lanez kwa kueneza habari za uongo, ikiwemo madai yaliyokanushwa kuhusu ushahidi uliopotea na pia kuhimiza wafuasi wake kutazama video iliyobadilishwa kwa maana deepfake ya Megan Thee Stallion. Sasa Gramz alikanusha kulipwa pesa na Lanez na kudai kuwa machapisho yake yalilindwa kama uandishi wa habari, jambo ambalo pia liliwapa majaji jukumu la kuamua kama kweli Gramz sasa Ahesabiwa kama chombo cha habari au la. Lakini story kubwa hapa ni kuhusu Megan kushinda hiyo kesi kwa sababu ameishinda na ameonekana kabisa kwamba huyu blogger Milagro Gramz alikuwa anafanya makosa yeye kujifanya kama msemaji wa Tory Lanez na kutoa story ama hadithi za uongo kumuhusu Megan Thee Stallion. So anazidi kupata ushindi Megan kupitia kesi yake ya kupigwa risasi mwaka 2020 na Tory Lanez. Yo, kubwa kuliko nyingine kwenye E News ya East Africa TV inamhusu Shaggy. Shaggy atafanya tamasha kubwa ili kuisaidia Jamaica. Sasa Shaggy ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wamekimbilia kuisaidia Jamaica kwa kutoa rasilimali, lakini pia kuongeza uelewa kuhusu uharibifu uliosababishwa na kimbunga Melissa. Ushanifahamu, Jamaica kuna kimbunga kilitokea kinaitwa kimbunga Melissa ambacho kilisababisha uharibifu wa mali za umma, lakini pia na miundombinu mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali ambapo kimbunga hicho kilifika. Sasa licha ya kwamba amezidi kutueleza uelewa juu ya kimbunga hicho kilivyotokea na uharibifu wake, fahamu ya kwamba mpaka sasa hivi bado nchi haijaondoka kwenye hatari, kwa sababu bado kuna hali ambayo si nzuri sana kusema kweli. Sasa TMZ ilimtafuta bwana Bombastic huko New York City wiki iliyopita. Legend huyo wa reggae alikuwa kwenye mission nyingine ya kuhamasisha watu kuhusu tamasha kubwa la msaada unaotarajiwa kufanyika huko mwezi ujao, ambapo kwenye hilo tamasha sasa Shaggy pia yumo. Shaggy alisema ukweli, na juhudi zake pamoja na za wengine zimesaidia sana, lakini unaambiwa 60% mpaka 70% ya kisiwa bado haina umeme, lakini pia haina maji kutokana na uharibifu ambao umesababishwa na kimbunga Melissa ambacho kimetokea hapo Jamaica. Na mambo huenda unaambiwa yasirudi kuwa shwari hadi Februari 2026. So binafsi nampongeza Shaggy kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu kweli when it comes kwenye majanga kama haya inatakiwa watokee watu kama wao kwa ajili ya kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Afu hali ikakaa shwari, watu watawashukuru. Of course Mwenyezi Mungu awabariki sana, na tunasubiri kwa hamu kuliona tamasha lake litaendaje, lakini lengo la tamasha ndio kitu ambacho tumekigusia hapa kwamba tamasha limekuja kwa sababu ya kusaidia wale ambao walikumbwa na madhara makubwa ambayo yalisababishwa na kimbunga Melissa. So big shout out kwa Shaggy whatever he is. On to the next one. Kubwa kuliko nyingine kwenye E News ya East Africa TV inahusu kesi ya madai ya Peter Okoye. Hivi ninavyokuambia yachukua sura mpya. EFCC imekanusha madai ya dola 800,000 ambayo Peter Okoye alimwekea kaka yake mkubwa Jude mwaka jana. Hasa madai ya udanganyifu ambayo mwanamuziki Peter Okoye alimuelekeza ndugu yake Jude Okoye yamechukua mwelekeo mpya wiki iliyopita mara baada ya EFCC kusema kuwa haina ushahidi wowote dhidi ya meneja huyo aliyekuwa akiwa manager wa wasanii Peter, I mean P Square back in those days. Jude alikuwa meneja wa kundi la P Square kabla halijavunjika na alipelekwa mahakamani na mdogo wake Peter alidai kuwa alipeleka fedha za kundi hilo kwenye akaunti zake binafsi. Like sawa, sisi ndo wasanii, pesa zinaingia, bro anaziweka. Sijui alikuwa anawahifadhia, I don't know. Sasa wakati wa uhojiwaji, mwakilishi wa EFCC Mohamed Bashir alisema kuwa taasisi hiyo haina ushahidi wa kuwasilisha unaothibitisha kuwa Jude Okoye alidanganya P Square kiasi cha dola 800,000. Sasa Bashir pia aliongeza kuwa Peter Okoye ndiye anayepaswa kuwasilisha uthibitisho wa madai yake, kwani shirika hilo haliwezi kuwasilisha kile lisichokuwa nacho. Kwa maana kwamba sawa, ameenda wameshtaki, lakini sasa ushahidi atuletea, leta hizo taarifa kwamba sawa, mnasema mmedhulumiwa kiasi fulani, ushahidi uko wapi? Tuleteeni ili tunapomsuka kaka yenu basi tuwe tunakuwa tuna taarifa rasmi. So sasa hivi nafikiri EFCC wanamsubiri Peter apeleke ushahidi afu kesi iendelee mbele. Sema najaribu kuwaza kama ndugu tu wanagombana kwa sababu ya pesa, mimi na Msami inakuwaje? Hatujuani, yani tumekutana East Africa TV hapa. All in all nawatakia heri kusema kweli, kwa sababu ndugu bwana hamtaki kugombana. Yeah, hamtaki kwa sababu sio poa kusema kweli. Na kwenye magomvi huwa kuna alikuwa vitu vingi sana. So wamalize mambo yakae fresh. Ndio kitu ambacho tunatamani kuona, kwa sababu pia hata P Square tumewamisi. Kipindi wako na Jude walikuwa na magoma mengi, party za kutosha, washakuja mpaka hapa Bongo. Piga bonge moja ya show off, mambo yakawa hivi. Sasa sijajua pesa ina kitu gani mpaka inagombanisha ndugu. Na naomba niwakumbushe tu kwamba East Africa TV tulifanikiwa kuwaleta P Square hapa. Imagine kipindi hicho wakati wanakuja, kaka yao ndo alikuwa meneja wao. Alikuwa anafanya kazi nzuri, sijui hata shetani kaingilia wapi. All in all tunawatakia heri bana, kusema kweli wapatane, kwa sababu P Square pia tumewamiss.
Yes, still ni E News ya East Africa TV, tinga namba moja kwa vijana, your girl February Lombardi ndo niko hapa nafanya hii michakato, lakini sasa hivi wacha niwaletee mwanangu Blessing Teba apite na hizi hapa mbili kwanza. Unaambiwa All I Want for Christmas is You ya Mariah Carey imeingiza dola zaidi ya milioni 2 kila mwaka. Hasa ikoje? Tuko nayo hapa Blessing Teba atapita nayo. Sema najiuliza ni msanii gani hapa Bongo ambaye ana ngoma kali ya muda wote ambayo inamuingizia pesa kila siku kama hii? Au Mr Christmas ya hizo business, Mr Christmas tutamuuliza. Lakini kubwa kuliko nyingine ambayo Blessing Teba pia anakuja nayo ni Diddy akasirishwa na filamu ya 50 Cent. Last of the last week tulitoa story hapa kwamba 50 Cent ameandaa series ambayo itarushwa na Netflix kuhusu maisha ya P Diddy. Hasa ikoje? Taarifa zimemfikia P Diddy na amekasirishwa. So zote hizi mbili mwanangu Blessing Teba anakuja kupita nazo, unaelewa vizuri kabisa kupitia E News ya East Africa TV. Stay there you are, don't get it twisted.
Yes, ladies and gentlemen, boys and girls, karibu kwenye Kubwa Kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Oya, nyota njema imeonekana mchana ndugu yangu. Wahenga waamini. Karibu kwenye Kubwa Kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na miongoni mwa story ambayo niko nayo leo kwenye Kubwa Kuliko inamhusu Mariah Carey ambaye ripoti za tasnia zinakadiria kuwa wimbo wa Mariah Carey All I Want for Christmas is You unaleta takriban dola milioni 2.5 kila mwaka kwenye streaming, lakini pia kurushwa redioni. Karibu miaka 30 tangu ulipoanza mwaka 1994, wimbo huo bado unasogea juu kwenye chart kila Disemba inapofika, kwa sababu ni miongoni mwa ngoma ambayo watu wanaitumia kwenye harakati zao za sikukuu ya Christmas. Ikumbuka kuwa zipo nyimbo nyingi sana ambazo huwa zinatoka kipindi hiki cha msimu wa Christmas, ila kwa msanii Mariah Carey nyimbo zake zimekuwa zikifanya vizuri zaidi ukilinganisha na wasanii wengine wote duniani na kuwa na namba kubwa kwenye mitandao ya kijamii na inayoingiza namba kubwa zaidi. Yeah, tupo msimu wa Christmas, watu wanatumia burudani mbalimbali, ngoma mbalimbali kutumiana ili kuwa sehemu pekee ambayo ya kushow love. Miongoni mwa ngoma ambayo inatumika sana duniani ni ngoma ya Mariah Carey, rafiki yangu, ngoma ambayo inaitwa All I Want for Christmas is You. Oh, hiyo ni miongoni mwa story ambayo nimekusogezea leo kwenye Kubwa Kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tulia hapo, muda mchache, mambo ni mengi. Niko na story kibao, twenzetu. Miongoni mwa story ambayo niko nao leo kwenye Kubwa Kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania inamhusu mkali wa muziki na mfanyabiashara Sean Diddy amelipuka na hasira baada ya Netflix kwa ushirikiano wa 50 Cent kurusha documentary series mpya ambayo inadaiwa kumchora vibaya. Diddy ameona kazi hiyo kama iliyotengenezwa kwa makusudi ili kumharibia jina na kumchafua kiujumla. Documentary series hiyo imekuwa gumzo mtandaoni huku wengi wakijadili taarifa na madai yaliyomo. Hata hivyo, Diddy anasisitiza kwamba mfululizo huo hauna usahihi na unalenga kumvunjia hadhi. Kwa upande mwingine, 50 Cent anaonekana kuendelea na vita yao ya muda mrefu mtandaoni, jambo ambalo limezidi kuwasha moto kwenye mjadala huu, watu wakisema he, namna gani katika lango 50 Cent bado hajachoka tu kumwandama Mnyamwezi P Diddy. Hatari. Kwa upande wa Netflix bado hawajatoa kauli rasmi kuhusiana na malalamiko ya Diddy, lakini mjadala umeendelea kupamba moto huku mashabiki wakisubiri kuona kama kutakuwa na hatua nyingine au majibu mapya kutoka pande zote. Wahenga waamini, Dickson Msami pamoja na Dimula hawaamini leo. Naenda kama Sean Diddy au vipi? Oa, hiyo ni miongoni mwa package ambayo nimekusogezea leo kwenye Kubwa Kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Shout out kwa rafiki yangu ambaye umeikumbatia E-News Kubwa Kuliko kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mimi ni mwanao japo janizana naitwa BA Baraka aka Blessing Teba. Shout out kwa rafiki yangu ambaye umepita pale mjini Instagram kwa jina moja tu la blessing_Teba. Oa, twenzetu, gari ni moja stendi.
Asante kwa kuitizama E News siku ya leo, mtu wa maana kabisa na kukubali kinoma noma. E News nyingine kubwa kuliko ni kesho au vibane time kama hii, kama kawaida Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuletea zote hizi mshikaji wangu. Mimi naitwa February Omari, ni cheki Instagram, Facebook na TikTok kote, natumia majina hayo hayo, just check me there. Au vipi? Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha E News siku ya leo, na wakubali sana. Chao chao, tukutane kesho.